Imetangaza mabadiliko mawili muhimu ya kusaidia wale waliokosa kuthibitisha KYC kwa sababu zifuatazo. Moja, tofauti kati ya jina la akaunti ya Pi na jina kwenye hati za utambulisho. Mbili, makosa ya nambari ya simu ambayo haijathibitishwa. Mabadiliko haya yanahakikisha kuwa pioneers wote wana fursa ya kurekebisha makosa haya madogo ili kufanikisha mchakato wa KYC na kufikia hatua ya Open Mainnet kwa uhakika. Hebu tuangalie kila kipengele kwa kina ili uelewe nini cha kufanya. Kama jina kwenye KYC yako halilingani na jina la akaunti yako ya Pi, una chaguo moja kati ya mawili ili kusuluhisha tatizo hili. Moja, kukata rufaa, yani appeal. Ikiwa jina lililo kwenye maombi ya KYC lina makosa, unaweza kuwasilisha rufaa kupitia sehemu ya KYC kwenye app ya Pi Network. Hii itakuruhusu kurekebisha na kuwasilisha upya maombi yako ili kupitisha mchakato wa uthibitisho. Mbili, kubadilisha jina la akaunti kwa gharama ya asilimia 20. Unaweza kuchagua kubadilisha jina la akaunti yako ya Pi ili lilingane na jina lililo kwenye vitambulisho vyako. Lakini hatua hii itakulazimu kufuta asilimia 20 ya Pi yako. Sababu ya fidia hii ni kwamba akaunti yako haiwezi kuendelea na mchakato wa KYC au migration ikiwa majina hayaendi sambamba. Hatua za kufanya. Moja, ingia kwenye app ya Pi Network. Mbili, nenda kwenye profile ya akaunti yako. Tatu, chagua sehemu ya kubadilisha jina na fuata maelekezo. Hakikisha jina lako linalingana na taarifa rasmi kwenye vitambulisho vyako ili kuhakikisha uhamishaji wako unafanikiwa bila matatizo. Kuhusu wale ambao walikosea katika kuandika nambari zao za simu, mabadiliko ya hivi karibuni yanaruhusu marekebisho yafuatayo. Moja, kubadilisha nambari au country code. Unaweza kufanya mabadiliko madogo kwenye nambari yako kama vile kurekebisha hadi nambari 2 au country code yako. Mbili, idadi ya mabadiliko inayoruhusiwa. Unaweza kufanya marekebisho hadi mara 5 pekee, hivyo hakikisha unafanya mabadiliko kwa umakini. Hatua za kufanya. Moja, fungua app ya Pi Network. Mbili, nenda kwenye profile ya akaunti yako. Tatu, chagua sehemu ya kubadilisha nambari ya simu, kisha fuata maelekezo. Hii ni fursa muhimu kwa wale walio na typo au makosa ya nambari zao za simu ili kuhakikisha akaunti yako inabaki thabiti na tayari kwa hatua ya Open Mainnet. Kwa hivyo pioneers, hizi ni hatua muhimu sana kuelekea Open Mainnet. Hakikisha umechukua hatua zifuatazo. Moja, sahihisha jina lako. Kama jina lako halilingani, fuata moja ya chaguo zilizotolewa: rufaa au badilisha jina kwa fidia ya asilimia 20 ya Pi yako. Mbili, thibitisha nambari yako ya simu. Hakikisha kila nambari na country code iko sahihi na thabiti. Mabadiliko haya yanaonyesha jinsi Pi Core Team inavyojitahidi kuhakikisha kila pioneer anapewa fursa ya kushiriki kikamilifu katika mfumo huu wa kidijitali. Pi Network ni yetu sote na kwa pamoja tunajenga mustakabali wa kidijitali. Tutaonana kwenye video inayofuata.